Kama atapiga hiyo nyumba na upigo, basi hivi ndivyo watafanya. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine jambo inaweza shuka na iwe pigo kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sababu tukiangalia hata ugonjwa huu wa ukoma, kumbuka kwamba kuna huyu dada yake Musa, Miriam, ambaye alimsema Musa vibaya, na baada ya kumsema Musa vibaya akapigwa na ukoma. Bwana apewe sifa. Na alipopigwa na ukoma, sababu ya kumsema yeye akiwa na Aaron, walimsema Musa vibaya, sababu Musa alikuwa ameoa mwanamke ambaye ni wa Ethiopia, na sasa wao wakamnena vibaya. Miriam akapigwa na ukoma sababu ya hiyo jambo. Bwana apewe sifa. Lakini kitu tunajua kuhusu Miriam ni kwamba baadaye alipona naye akarudi ndani katikati ya wana wa Israeli. Na tena kuna ndugu mwingine tena anaitwa Uzia katika kitabu cha Chronicles, naye pia alikosa kutii, akaingia hekaluni ili afukize uvumba, kazi ambayo ilikuwa ni ya makuhani. Bwana asifiwe. Hata naye tunakumbuka kwamba alipigwa na ukoma pajini mwa uso wake. Bwana asifiwe. Yeye naye hiyo hakupona, alikaa nayo mpaka kukufa kwake. Bwana asifiwe. Tena kumbuka kuna huyu ndugu anaitwa Gehazi, mtumishi wa Elisha. Naye alipigwa na ukoma sababu naye pia alikuwa ni mtu greedy. Bwana asifiwe. Hakuwa mtu mnyoofu. Yeye alienda kuchukua zawadi kutoka kwa Naaman na njia ya hila. Bwana asifiwe. Alienda kudanganya Naaman sababu Elisha alikataa zawadi kutoka kwa mfalme Naaman baada ya Naaman kuponywa ukoma. Lakini Gehazi akakimbia na akaitisha hiyo zawadi, naye akapigwa na ukoma. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna wakati mwingine madhara fulani inaweza shuka sababu ya dhambi. Dhambi saa zingine inaweza sababisha mateso ya kimwili ikiwa pamoja ni magonjwa kama ukoma. Bwana apewe sifa. Lakini pia tunapokuwa na imani kwake Mwenyezi Mungu, tunapoenda mbele zake na kutubu, yeye pia huleta uponyaji. Bwana asifiwe. Sababu ukikumbuka hata Yesu Kristo, kuna wakati jamaa mmoja ako na ukoma alienda akamwambia, ukitaka unaweza kuniponya. Bwana asifiwe. Ukoma ambao watu hufukuzwa sababu yayo, kuna yule alienda kwa Kristo akamwambia, ukitaka unaweza kuniponya. Bwana asifiwe. Na Kristo akasema angetaka na akamponya, na huyo mtu akaenda amepona. Bwana asifiwe. Na akaambiwa enda ajionyeshe hata kwa makuhani na wafanye hivi vile Musa alisema ifanywe baada ya mtu kupona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona kwamba ndio dhambi saa zingine inaweza katuletea mambo, lakini pia Mungu pia hutuokoa tunapomrudia. Bwana asifiwe. Sio kusema sababu jambo fulani imeshuka ni pigo imalize. Tukimsihi yeye husikia, tukimlilia yeye husikia. Bwana asifiwe. Tunapoenda mbele zake na kutubu, hakika Mungu wetu hutusikia, na hata kama ni pigo ilikuwa imeshuka anaiondoa. Daudi alipatiwa choice, akaambiwa aidha apigwe na adui zake ama apigwe na Mungu. Akasema heri apigwe na Mungu, sababu anajua Mungu wake ako na huruma. Bwana asifiwe. Hata akinipiga bado ataniponya, yeye ndiye ataniponya. Bwana asifiwe. Adui akikupiga atakupiga akumalize, lakini Mungu wako yeye bado ndiye atakuponya. Alisema nilikupiga na bado nikakuponya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hao wana wa Israeli tukiangalia kuhusu hii mambo ya ukoma, tunaona ukoma ni jambo ya kimwili, jambo ambayo inatendeka physically, ambayo ilishuka na ikawaogopesha wana wa Israeli. Mtu alijua ya kwamba hii ugonjwa ikinishika itanidhuru, itanimaliza. Na kwa hivyo watu waliogopa hiyo ugonjwa, na hata walijaribu sana kujitenga na hiyo ugonjwa, na hata kujitenga na mtu ambaye ako na hiyo ugonjwa. Haikujalisha kama huyu mtu ni rafiki yako au ni ndugu yako. Bwana asifiwe. Kama ako na ukoma walikuwa wanamtenga. Na hapa tumeona hata nyumba ambayo imesemekana iko na ukoma iliambiwa ibomolewe. Kwa hivyo nyumba hiyo ikibomolewa, hata mwenye nyumba hakuhesabu ni hasara. Yeye alihesabu ya kwamba anaokoa maisha yake, because akiishi pale ndani atashikwa na ugonjwa na itammaliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona hakika waliogopa kitu chochote hiki ugonjwa ambayo ingedhuru maisha yao.
Bwana asifiwe. Sababu hii jambo itakudhuru, unaiogopa na unaiweka mbali na wewe. Bwana asifiwe. Na hii jambo ilikuwa ni jambo ya kimwili, jambo physical, jambo ambayo ingeonekana. Bwana asifiwe. Na je, sisi leo katika mambo ya kiroho, Bwana asifiwe, tujue ya kwamba dhambi kama tu ukoma, dhambi pia inaweza ikakumaliza. Bwana asifiwe. Ikiwa hautashughulikia hiyo dhambi mapema, Bwana asifiwe, usiache itake root na ianze kukua na ianze kuenea. Bwana apewe sifa. Ukiona mapema, elewa kwamba hata dhambi inaweza ikakumaliza, sababu kumbuka, nje ya mji ndio watenda dhambi wamewekwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo just like huyu mtu ako na leprosy amewekwa nje, wewe pia mwenye dhambi unaweza wekwa nje. Bwana asifiwe. Uone wengine wanaimba haleluya pale, na wewe usiruhusiwe kujumuika na wao sababu ya dhambi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunapoelewa ya kwamba tuko na dhambi, hebu tuiondoe mara moja ndani ya maisha yetu. Kama ni kutubu, tumrudie Mungu. Bwana asifiwe. Tujifunze na hii ukoma, sababu unaona physically tunaona mtu ako na ukoma anatupwa nje, naye mtu ako na dhambi haingii mbinguni, anatupwa nje. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi tukiona tuko nayo, tupa mara moja, sababu kumbuka, dhambi sio rafiki yako. Dhambi ndio ilitutenganisha wanadamu na Mungu kutoka pale mbele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuiondoe ili tusitupwe nje. Mahali inasemekana kuna wezi, wanyang'anyi, kuna wauaji, kuna washerati, kuna aina yote ya wabaya pale nje. Bwana asifiwe. Nasi tuende kwa Yesu Kristo na tutubu dhambi zetu, na Bwana kupitia Yesu atusamehe kwa yale ambayo tunatenda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi pia tuelewe ukoma yetu ya leo ile inaenda round, it is sin. Bwana asifiwe. Juu unaweza ona mtu ako sawa, lakini ndani kuna kitu ina grow ndani yake. Kuna kitu imeenea, kuna kitu imemshika kiwango kwamba ikisha itatoka nje, hata sisi tutashangaa huyo ni fulani. Bwana asifiwe. Lakini kwa nje haionekani. Vile tu ukoma ilikuwa inakuja ikiwa kidogo tu. Imeanza kama spot mahali fulani. Haionekani sababu mtu amevaa nguo. Hawezi ona kwamba kuna kitu imegrow, inaenda ikispread. Bwana asifiwe. Mwishowe ikikuja kutokea, huyo mtu ni kutupwa, anatupwa nje. Bwana asifiwe. Nasi pia tusiache dhambi iingie ndani yetu na ianze njia kama hiyo. Ushaona watu wanaweza kuwa wamekaa, mko pamoja wengi, mnasema amen, but si nyinyi wote mko pamoja. Bwana asifiwe. Tunauga amen no tutire hamwe. Bwana asifiwe. Kuna ule imefika 50% inaenda juu. Kuna ile imefika 90. Bwana asifiwe. Ikishatokea ndio mtashindwa, haya. Hizi siku zote nimekuwa nikisema tuko na fulani, kumbe hatukuwa pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusiache itake root ndani yetu. Bwana asifiwe. Ukiona ikemkataa, rudi kwa Bwana, muombe akuondolee. Bwana asifiwe. Ili nasi tuweze tusitolewe nje ya hiyo mji takatifu ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Tafika hapo kwa leo na Bwana awabariki.